Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za wasanii, michezo na burudani. Msanii wa Bongo Flava Diamond Platinumz ambaye anatamba na kibao chake maridadi kabisa cha African Beauty, leo tarehe 20 mwezi wa 3 2018 amefanya interview na Times FM ambapo ameweza kusema kwamba mwaka huu anaoa, lakini sasa hajajulikana hadi sasa kwamba anamuoa nani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu ambaye sasa ameonekana kuwa yuko karibu sana na Diamond Platinumz, asubuhi ya leo yeye aliweza kuposti red rose, ua jekundu la rose. Ujumbe huo akaweka caption inayosema "A red rose is a symbol of love", kwamba waridi jekundu ni alama ya mapenzi. Lakini baadaye kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram, baada ya kupata komenti nyingi zaidi ya 2000 baada ya kuweka ile ua na kusababisha Instagram kuchafuka kwa maua kwa siku ya tarehe 20 mwezi wa 3 2018, alipata maneno ambayo hakumfurahisha. Akaenda katika ukurasa wake wa Instagram tena akaposti ujumbe tena unaosema, akaposti video fupi kama inavyoiona hapo.
Mimi nilipanga kuishi na wewe, wenye hali msiye na mali, wenye mali wakawa na wewe, hukunificha matendo yako. Uko tayari? Aya. Aisaidia, nikazoea ila nikaumia. Chababu, kwa nini chababu?
Kisha chini yake akaweka caption inayosema, matusi nawaachia nyie wenye midomo michafu. Haya basi mimi situkani. Mmemaliza matusi yote ya dunia yote. Mshindo wangu mmoja tu, na niacheje jamani? Niachage jamani. Me and him are just good friends. Kwamba mimi na yeye ni marafiki tu wazuri. Anzeni kuzoea hiyo hali basi. Aka hashtag African Beauty, ambao ni wimbo wa Diamond Platinumz ambao ndio mpya kwa sasa, ambao sasa unatamba zaidi. Hata ukiangalia katika wa YouTube unafanya vizuri zaidi kwa maana kwamba unatembelewa au unatazamwa na watu wengi zaidi. Akiendelea kusema kwamba mwanadada Wema Sepetu, nilijaribu juzi mdomo mchafu ukanishinda. Hayo mambo yana wenyewe. Chababu vepe? Niacheni jamani, ni majaliwa tu. Akamaliza kuandika hivyo Wema Sepetu kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baadaye dada yake na Diamond Platinumz, Esma Platnumz, kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti Wema akiwa naye dukani kwake katika duka la vitenge. Kisha akaweka caption inayosema "Thank you for coming my forever we at Wema Sepetu", akimtag Wema Sepetu. We FI, na maana kwamba inakuwa ni wifi. Esma Platnumz anasema "Thank you for coming my forever we", na maana wifi yake, alafu akaweka vi emoji vya love love pale. Lakini Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha hiyo hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa Esma Platnumz akiwa yeye amepiga picha pamoja na Esma wakiwa dukani kwa Esma, na yeye akachukua picha hiyo hiyo akaiweka, kaandika akasema "Thank you for hosting me my forever we", akaweka na yeye viemoji vya love love love. Lakini chini yake tena akaandika akasema uwifi na ushemeji hauishagi jamani, love you baby. Akamtag Esma Platnumz kama mara tatu hivi au mara nne. Basi hayo ndio yaliyojiri kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu. Lakini Diamond Platinumz amesema kwamba ana mpango kuwa mwaka huu atamuoa nani? Je, ni huyu ambaye ameanza kuitwa wifi ama namna gani? Japo mwenyewe anasema kwamba wifi hauishagi. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.